Oya, kile kitasa baba. Yaani ukisikia stop nda ile, kapteni anavaa usinga ndo anakuwa kama vile. Sio unamvesha kapteni usinga, kapteni hata afya hana. Kapteni akisukumwa kidogo tu ametoka zake nje. Makapteni gani? Makapteni ndo wale. Unakutana na kapteni unajua yes huyu kapteni. Wewe umeona Lusajo Mwaikenda akivaa usinga wake anavyokuwa, anaongoza kwa magoli sasa hivi ligi kuu Tanzania bara hapo kwa mabeki. Kwa sababu gani? Ule ndo tafsiri ya usinga. Sijui umeelewa sijui. Mtu akivaa usinga anakuwa kama vile. Sio unavaa usinga unakuwa kama Stephane Aziz Ki, nafasi 10 haufungi goli hata moja mechi ya juzi. Ila huyo mechi ya finali sio yake, tuachane nayo. Tujadili mechi ya finali.
Bwana, kuna chuma kingine pale pale katikati kimezima sana. Mtu mweusi huyo. Ile ndo miaka 22 halisia ama
Yaani ukisikia 22 ndio mimi nikwambie kitu kimoja.
sio ya Mutale?
Ah we, budo. Mchezaji anakuja na uwalaza. Nywele zimeshaisha kichwani, unaweza kutangaza na miaka mingapi sijui uongo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Umemuona yule Kamara? Yule Kamara ndio kitu ambacho natamani hata mimi viongozi wangu wa Azam wajifunze kitu kupitia pale. Kwa sababu kile kitu wao walishawahi kukifanya. Kamara ana miaka 22 sasa hivi. Sijui umeelewa. Kamara sasa hivi ana miaka 22. Miaka 22 ya Kamara tafsiri yake nini? Azam tumemchukua mtu anaitwa Kipre Cheche. Umeelewa sijui? Azam tumemchukua mtu anaitwa Kipre Balou wakiwa na miaka 21, 20 pale. Walikuja hapa na timu yao ya taifa Ivory Coast kuja kucheza mashindano na nakumbuka ile ilikuwa ni Kagame sijui kitu kama iko CECAFA ile, yani mashindano ya Afrika Mashariki fulani yalikuwepo pale.
Ya ukanda Afrika Mashariki.
Umeona ya ukanda Afrika Mashariki. Wao walikuja kama timu waalikwa. Sijui umeelewa, walikuja Afrika Coast kama timu waalikwa. Umeelewa sijui? Wamekuja hapo mzima Azam tumeona wale wachezaji tumewachukua. Sijui umeelewa sijui kwa sababu tumewachukua wachezaji wazuri. Sasa nani Berkane wamemchukua yule Kamara katika level hiyo. Katika level ambayo bado mchezaji akiwa bado kijana, akiwa bado anafanya vizuri ndio amemchukua Kamara. Ndio umri ule wa kusajili wachezaji. Sisi Azam tunakuwa kina Mbombo. Hao wachezaji lishajimalizia mpira. Umeona wachezaji tena kucheza ndani unataka kuja kushindana na watu. Level ambayo ameiseti Berkane kwenye ligi ya Morocco ndio level ambayo inabidi tuiseti Azam kwenye ligi ya Tanzania. Twende level ya juu. Leo hii Wydad Casablanca wanamchukua Stephane Aziz Ki. Hivi wewe ukiambiwa Stephane Aziz Ki mchezaji wa maana? Aziz wewe kwako mchezaji wa maana? Kwa sababu Aziz sio mchezaji wa maana hivyo. Huo MVP wa mwaka jana na amepewa, amenyimwa Faisal, amepewa yeye mpango maalum. Umeelewa sio? Ndio anapewa MVP. Ufungaji bora tumeona magoli alikuwa anafunga. Magoli penalti zinawekwa penalti 6, penalti 7 wanafunga magoli. Leo hii wanalia eti Charles Ahoua anapewa penalti. Hivi ndio mambo akifanyika kwa mwenzio unakuwa unalia. Ila akifanyika kwa kwao unafurahia. Aziz Ki amepewa penalti kibao mwaka jana ili ampite magoli Faisal. Umeona mchezaji ambaye anafunga kweli kiaki yaki ananyimwa magoli. Umeona sijui? Kwa hiyo ndio michezo inatokea kwa mtindo kama huo. Sasa ili linapokuja kwenye swala hizi timu mbili za Kariakoo hili, ugumu unapokuwa, jambo linapokuwa zito. Japo linapokuwa zito, uwe tafuta watemi wao. Miongoni mwa watemi wao pamoja na CAF.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba kuhusu kulialia? Maana wanaona kama Zanzibar kuna gharama kubwa hivi ya maisha na iko kitu kama wanakikwepa.
Na siku zote kizuri gharama. Boti za Azamu zipo pale, Azam Marine, waende. Watapunguziwa bei. Air Tanzania imeandaa sasa hivi kuna ruti mpya imetangazwa. Yaani sasa hivi kama wiki moja tu. Yaani hao Air Tanzania rafiki yangu kama wamesoma alama za nyakati. Kama waliyajua juzi tu wametangaza ruti mpya. Tanzania, Zanzibar to Zambia. Hiyo ruti mpya. Kwa hiyo kama mtu anajisikia kichefuchefu kupanda zile boti za baharini, kapande ndege. Ndege 100,000. Huku chini nasikia wanapigana laki na sabini kwenda Zanzibar na kurudi 170,000. Basi hamna baya, acha watu waende wakacheze kwa, lakini wajue tu wanavyoenda wataenda kwa furaha wakiamini wanaenda kupindua meza, ila watarudi kwa huzuni.
Shukrani sana.
Asante sana.